Kugeuza mabaya ulioambiwa, uliotamkiwa, yale yale mabaya kuwa yaje kuwa mema. Andika hivyo tu, andika hivyo. Umeshaandika? Ujage na notebook hapa na cha kuandikia. Umeshaandika kichwa cha somo na neno lako utasoma kitabu cha Mwanzo 50:20. Sasa nikwambie, nikiwa hapa nikawa ninaona, nikiwa hapa naweza nikasahau, nikawa ninaona chemchem inatoa maji mazuri sana hapa sasa hivi, sio kesho, sio jana, sasa hivi nikawa naona chemchem, yani vyanzo vya maji. Unahitaji maji mengi yanatoka pale, mengi, alafu yanatoka pale pale mengi. Kadiri ya navyoendelea unageuka kuwa ni mto ulio safi, na kadiri unavyoendelea nikakuta ule mto umekuwa ni mkubwa kabisa na maji mengi, ila masafi, na yanatembea na yanakwenda. Nimeona hapa sasa hivi hapa, sasa hivi hapa, ila nikaona, sijajua ni watu wale wa Gideon au wa nani, wameenda pale wamekunywa yale maji. Sijawajua ni wewe au ni nani, ila wamekunywa yale maji. Alafu baada ya kunywa wameshiba, kiu yao imekata, alafu wakawa wanaondoka. Wameondoka, kuna wenzao wanakuja, wanakuja, wanakuja kuyanywa maji yale, wamerudi, wamerudi, wapo kuyachafua yale maji ili wale wanaokuja wasiyanywe. Sijajua ni hapa, sijajua ni wapi. Nilipouliza Roho Mtakatifu una maana gani, akawa ananiambia hivi, waambie waliokunywa maji kama wao wamemaliza kiu yao, kama wamemaliza kiu yao na wanataka waondoke, waondokage tu, ila wasichafue maji haya, kwa sababu maji hayo hayo kuna wenzao wanahitaji kuja kuyanywa. Ni katazo la Roho Mtakatifu, sio mimi. Ni katazo la Roho Mtakatifu, maji yale yale uliyoyanywa na kiu yako, ama wewe ukapona, usiyachafue ili wenzako wakashindwa kunywa. Kuna watu ambao hata katika ibada hii ya leo wamekuja kuyanywa hayo maji, usiyachafue. Usiuchafue upako huo, usiuharibu upako huo, maana kuna wenzako wanataka waponywe na huo huo. Acha. Kama umeshiba wewe, basi nenda kalale. Kuna wenzako wana njaa, kuna wenzako wana shida, wana kiu. Usiwafunge macho yao washindwe kuyaona hayo maji. Ninayafungua macho mchana wa leo ya watu hao wayaone, na ninayasafisha kwa jina la Yesu. Sijui kwa nini amekata ghafla. Nilikuwa nang'ang'ana nijue mwisho wake, ile imeishia hapo. Na ndio maana nakwambia Jumatano nina ibada nyingine ya maelekezo, ya maelekezo. Naonya kwa jina la Yesu, naonya kwa damu ya Yesu. Ewe uliyekunywa maji, waambie na wenzako twende tukanywe. Ewe uliyekunywa maji ukashiba, usiachafue. Kuna huyu anayataka anywe pia. Kuna watu hapa wametamkiwa mabaya. Sasa Mungu ananiambia yasiwe mabaya, badala ya mabaya yaje kuwa mazuri. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Unajua kuna mtu alishakwambiaga tangu ukiwa mdogo. Ukiwa mdogo alikwambia hivi, tuone kama utafika mbali, kama alivyosema yule kwenye TikTok. Kuna mwingine alishakwambiaga kabisa kwamba wewe kama utaolewa, wewe kama utaoa. Kuna watu wako hapa sasa hivi. Au nataka nianze kuinua mtu hapa.
Nitachelewa. Naomba ikamata. Unajua nabii akisimama, yani mahubiri yake ana profesa, anatabiri. Si kama naelewa, naeleweka, na naomba nieleweke kwako. Nimeambiwa hivi, kuna mambo uliyatamkiwa kuwa kwako yawe ni mabaya. Sasa Bwana ananiambia unatakiwa utamke yasije kuwa kama walivyomsemea. Anaweza aliyesema ni mama mlezi au ni mama aliyekulea au baba aliyekulea, asijue hiyo ndio laana ya mapito unayoyapitia leo. Na Bwana ameniweka mbele yako ili mchana wa leo niyaondoe mapito yako hayo kwa maneno haya ambayo nayasema na kwa neno hili. Kama uko tayari sema amina. Kama uko tayari sema amina. Kama uko tayari sema imeisha hiyo. Nisome. Nasikia kutetemeka.
20.
Kuna kitu nasikia kutetemeka.
Nanyi kweli mlinikusudia mabaya,
Nanyi kweli mlinikusudia mabaya,
bali Mungu aliyakusudia kuwa mema,
bali Mungu aliyakusudia kuwa yawe mema,
ili itokee kuokoa taifa kubwa
ili iokoe kwa mimi kuokoa taifa kubwa
kama ilivyo leo.
kama ilivyo leo. Weka muhuri kifuani kwako. Unaweza ukawa ulisemewa alafu hata hujui, alafu leo unapita alafu hujui, alafu leo unapambana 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 na jambo fulani, alafu hapa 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 hausogei. Kuna maneno, nisikilize mimi. Ninaambiwa kuna maneno uliambiwa wewe ukiwa form 2, form 3, form 1. Uliambiwa hutatoboa, uliambiwa. Sasa kama hukutoboa kwa upande ule, unatoboa kwa upande huu. Kama hukufanikiwa kwa kipindi kile, utafanikiwa kwa kipindi hichi. Hichi ndio kipindi chako cha mwisho hichi. Hichi ndio kipindi chako cha mafanikio yako. Acha ujazwe na huyu Mungu. Acha ujazwe na huyu Yehova. Acha, ulitamkiwa wewe. Uliambiwa tena, namuona mwingine ni shangazi, mwingine ni mamdogo, mwingine ni aliyekulea, mwingine shule muzi ukamkwaza akakulopokea hilo zigo likawa lako. Na liondoa hilo zigo kwa jina la Yesu. Unajua, ngoja nikwambie, kuna YouTube au kwa njia ya mitandao unaweza ukashiriki na sisi na ibada hii ukiwa sebuleni. Unaweza ukachukua jukumu la kuomba. Unaweza ukaomba, ukasimama wewe pia ukaomba, ukashiriki ibada hii kwa maombi. Omba kwa jina la Yesu, na wewe omba pia. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Omba na wewe pia kwa jina la Yesu. Na pia unaruhusiwa kutoa sadaka yako. Kuna namba zinapita hapo. Kuna namba zinapita hapo ambazo kwa hizo unaweza ukatoa sadaka yako pia kuonyesha na wewe ni mshirika wa kanisa hili au wa imani hii katika jina la Yesu Kristo.